Umetokea wapi?
Umetokea Chamazi.
Umetokea Chamazi. Wewe shabiki wa Yanga kindakindaki au umekuja tu kwa sababu ni sherehe?
Yanga kindakindaki.
Kindakindaki. Unategemea kuona nini kwenye burudani za leo?
Nategemea kuona nini Yanga yangu inafanya vizuri, yani kuelekea tarehe 8 huko. Leo naenda kukamilisha tu yani kama ratiba kama nini. Ili tarehe 8 kije niwaue nyingi upinzani wangu.
Asante sana.
Haya jamani.
Tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Umeona warembo ni wengi, watu wanabeba familia zao, watu wamependeza na jezi za mnyama, watu wamependeza na jezi za Yanga kama ambavyo unatazama. Utaniwa radhi kidogo kutokana na matangazo ya jana, mtazamaji, kidogo unakuta baadhi ya maneno yako kwenye kichwa. Hizi ni Dar es Salaam Young African, Yanga hawa watoto wa Jangwani wenyewe wanakuambia wananchi. Kama ambavyo unaona hapa ndipo sehemu ambapo jeshi la polisi wameweka sehemu ambao wanachuja watu kwa ajili ya kuingia ili waweze kuingia kwa awamu katika eneo hili la kuingilia. Unaona magari lakini pia unaona kuna farasi katika eneo hili ambazo pia ziko kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Farasi ni kwa ajili ya jeshi la polisi, kwa ajili ya jeshi la polisi ambao wanazitumia kufanya doria kutokea lango D kuelekea lango B. Unaona kama hivi unavyoona jeshi la polisi, vijana wa Kamanda Muliro wako kazini. Mashabiki wa Yanga wamejitokeza kwa wingi. Utaratibu wa leo ni tofauti na utaratibu wa jana kama ambavyo unaona. Angalia, kumekuwa kuna mchaka mchaka kidogo. Kumekuwa kuna mchaka mchaka wa kuhakikisha watu wanaingia. Mambo. Sorry, unaitwa nani? Okay, kama unavyoona mashabiki wanaingia. Mambo ni mengi kweli leo. Polisi wana kazi ya ziada ambayo unatufuatilia. Kikweli jeshi la polisi wana kazi ya ziada kama ambavyo unaona mashabiki ni wengi kweli kweli. Naam, naendelea. Jeshi la polisi kama unavyoona, najaribu kuangalia huyu ni nani ambaye anaingia. Unakuta ni wale ambao wamekata labda tiketi VIP au ambao watu ambao wanaenda kusherehesha au madensa ndio ambao wanakuwa wanaingia na misafara ya namna hii. Unaona wanaingizwa kwa awamu. Wanaingizwa kwa awamu mashabiki hawa. Taratibu. Namuona mzee wangu kidogo hapa akiwa anajikongoja.
Safi kaka.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mavuzi, Mavuzi.
Tuendelee kutembea kidogo, nikusindikize kidogo.
Asante baba.
Wewe ni shabiki wa Yanga kutokea wapi?
Kutoka Mbagala.
Kutokea Mbagala?
Naam baba.
Kutoka Mbagala ambao kuja hapo umechukua kama muda gani?
Masaa mane nakuja hapa.
Kisa Yanga tu.
Yanga baba.
Mzee wangu, kwa nini usikae kuangalia kwenye TV mpaka uje uwanjani?
Hapana baba, inaniumiza Yanga mie. Naumia sana baba mie.
Usipoangalia kwa uwanjani.
Hapana, naweza nifika uwanjani baba.
Sasa mzee mwenzangu, mzee Magoma unamwambia nini?
Mzee Magoma chana nayo, ana masela yote huyo. Nimekuwa nayo Magoma.
Na umekuja kwa usafiri gani?
Nimekuja kwa miguu hivi hivi baba. Baba.
Kweli?
Baba.
Okay, twende.
Haya.
Wewe njaribu kuangalia njia ya kupita mzee.
Haya baba.
Twende. Kidogo. Niko na mzee wangu mwenye changamoto kwa hiyo Yanga.
Yanga baba.
Kwa nini?
Baba tunalia nayo baba hii.
Kwa nini
Baba acha baba, nalia sana baba.
Kwa nini?
Yanga inaniuma.
Kwa nini nakuwa Yanga?
Baba naumia sana baba.
Kwa nini sasa niambie, kwa nini unaumia?
Nasira baba.
Hasira zipi? Hasira zipi mzee wangu?
Baba.
Hasira zipi? Za raha uchungu. Kuna raha? Nani anakupa raha Yanga? Nani? Aziz Ki. Aziz Ki anakupa raha mzee wangu.
Baba acha tu baba. Nateseka baba.
Unateseka kwa raha?
Nateseka kwa raha baba. Nimeona baba nije mwenyewe huko. Baba wewe. Acha.
Hii ni Yanga Day yako ya ngapi?
Haya nyingi tu. Nyingi tu baba, sio leo hii. Nyingi tu.
Hii Yanga sasa hivi unaisemeaje?
Hii babu kubwa. Yanga inatisha, hakuna nyingine tena Yanga kama hii. Hii ni hatari. Hii tutachukua kwa ubingwa, tunataka kuchukua Yanga hii.
Unaifanisha Yanga hii na nini?
Yanga na vitu vyote vipo mo. Kila kitu mo ndani.
Kila kitu gani?
Ukitaka unakipata humo baba.
Kama ingekuwa ni meza ya chakula, unaifanya hiyo meza ina nini na nini?
Baba. Acha nite uchungu mia baba.
Kwa nini mzee wangu?
Nateseka baba.
Ni raha tu.
La nizidi sana baba.
Wewe shabiki wa Yanga mwaka wangapi?
Baba mimi shabiki mwaka leo.
Mzee anataka kunipa kadi. Tusogee mzee wangu wakati anataka kunipa kadi. Tusogee, tusogee.
Toka kitabu.
Tusogee mzee wangu.
Baba niko
Kadi.
Kuna na kitabu tukaja posta ikaja yetu tukatoka hiyo pesa mpya. Baba ya hii posta hii.
Mzee, hii ni Young Africans Sports Club. Ai. Hii 2020 ina expire. Hii daima mbele, nyuma mwiko.
Mwisho daima.
Ehe.
Ndio baba.
2025. Haya, sogea kidogo pembeni, kuna watu wanakuja huko mzee wangu, wakati tunaenda kutembea. Okay. Sawa mzee wangu. Basi mzee wangu nikutakia mechi njema. Haya mzee wangu. Kama ambavyo unaona, tutaka kuongea na mzee anakuambia.